بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والصالحين. اللهم آمين. Tunaendelea na darsa yetu katika kusherehesha na kuweka taaliki katika MANDHUMATUL-HAAIYYA libni Abi Daud rahmatullahi ta'ala alayhi, ambapo leo insha Allah katika muendelezo wetu tunaweka taaliq katika beti ya 6 aliposema muallif rahmatullahi ta'ala alayhi: wa qul yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan kama albadru la yakhfa wa rabbuka awdahu wa laysa bimawludin wa laysa biwalidin wa laysa lahu shibhun ta'ala almusabbahu. Anasema muallif rahmatullahi ta'ala alayhi katika sharhi yetu ambaye ni Fauzan rahmatullahi ta'ala alayhi: hadhihi mas'alatu ru'yati llahi jalla wa ala, hal al-khalqu yarawna Allaha au la yarawnahu. Katika mas'ala hii tunazungumzia, je, watu viumbe wana uwezo wa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala au hawana uwezo huo? Kwa sababu yako mapote na baadhi ya makundi ambayo yako kinyume na utaratibu na maelekezo ya kitabu na sunna katika masala hii. Na kwa ufupi tutaona kauli zimegawanyika katika sehemu tatu. Wako baadhi ya watu waliopotea, Allah waongoze, wanasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana hapa duniani na anaonekana akhira. Na wapo wanaosema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haonekani si duniani wala akhira. Na kundi jingine ambalo ndio kundi la watu wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuonekana hapa duniani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuonekana wapi? Akhira. Na katika uonekanaji wa Allah subhanahu wa ta'ala akhira umegawanyika mara mbili. Kuna uonekanaji ambao kwa mwenye kuupinga uonekanaji huo anakuwa amepinga nas dhahir za Qur'ani na Sunna, hivyo jambo hilo linamtoa katika manhaj na linaweza likamfanya yeye kuwa kafiri moja kwa moja, kwa sababu anakuwa amepinga na kuikataa Qur'ani. Na kuna uonekanaji ambao Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama, uonekanaji ambao lau mtu ataupinga ni katika masala madogo ya kiakida ambayo watu wa sunna wao wenyewe wametofautiana katika masala hiyo. Jambo lenyewe ni watu kumuona Allah subhanahu wa ta'ala fil ursat yawm alqiyama. Allah atakapowaambia watu basi kila mmoja amfate Mungu aliyekuwa akimwabudu. Nadhani mbele huko tutakuja kuona. Hapa watu wa sunna wenyewe wametofautiana. Wapo wanaosema Allah subhanahu wa ta'ala ataonwa na waumini pamoja na wanafiki, na wapo wanaosema Allah subhanahu wa ta'ala Ataonwa na waumini peke yake pasina kuonekanwa na wanafiki. Hii insha Allah huko mbele tutakuja kuielezea biidhnillahi taala. Kwa hiyo nilitaka kwanza sura ya masala ieleweke. Yaqul muallif hafidhahu Allah, aljahmiyatu walmu'tazilatu kulluhum yanfuna ar-ru'yata. Aljahmiya na Mu'tazila wote wanakataa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuonekana. Wayaquluna, na wanasema anna Allah la yura, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufanya nini? Hawezi kuonekana. Lianna ar-ru'yata lil ajsam, kwa sababu kitu ili ukione kinatakiwa kiwe kina umbile, kinatakiwa kiwe kina mwili. Imeeleweka vizuri? Na Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi kusema kwamba Allah ana nini? Allah ana mwili. Wayaquluna Allahu ghayru jismin, na Allah subhanahu wa ta'ala sio nini? Sio mwili. Fahuwa la yura, hivyo Allah subhanahu wa ta'ala haonekani. Fayunfuna ar-ru'yata batatan fi dunya wa fil akhirah, hivyo wanakataa Allah subhanahu wa ta'ala kuonekana duniani na wanakataa Allah subhanahu wa ta'ala kuonekana wapi? Akhirah. Wa hunaka qaumun yaqulun, na kuna watu wanasema inna Allah la yura fi inna Allah yura fi dunya wa fil akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana duniani na Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana wapi? Wa hadha qawlu ba'd as-sufiyya. Hawa ni watu ambao wanajinasibisha na Uislamu, wanasema ya kwamba wao kwanza wamefika daraja ya imani ambayo wao hawawezi tena kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wao wanasema sisi tumeshamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka tumefika daraja ya yaqini, hivyo sisi hatumu katika wale wanaopasa kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu kwa sababu wamefika daraja ya yaqini kiasi cha kuto kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wao na Allah huwa wanaonana na wanapiga stori kama kawaida. Da'adhana Allahu min hadhihi albid'a. Sasa walqawlu thalith, kauli ya tatu, wa huwa qawlu alhaq, na ndio kauli ya kweli, anna Allah jalla wa ala yura fil akhirati yarahu ahlul janna, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana akhira na watamuona watu wa wapi? Kama tawatarat bidhalika alahadithu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kama zilivyokuja hadithi nyingi sana, tena hadithi zisizopingika kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa amma fi dunya fa innahu la yura, amma hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala haonekani. Lianna an-nasa la yutiquna ru'yatahu subhanahu fi dunya, walamma talaba Musa alayhi as-salatu wassalam ru'yata Allah fi dunya qala Allah subhanahu wa ta'ala qala rabbi arini anzur ilayk. Musa alayhi salatu wassalam alimwambia Allah akiwa hapa duniani, ya Rab, naomba nikuone ya Allah. Qala lan tarani, Allah akamwambia Musa, wewe hauwezi kufanya nini? Hauwezi kuniona mimi. Walakin inzur ila aljabal, lakini tizama, angalia mlima ule. Fa in istaqarra makanahu, lau mlima utabakia sehemu yake, fasawfa tarani, unaweza kufanya nini? Unaweza kuniona. Falamma tajalla rabbuhu, Allah subhanahu wa ta'ala alipojionyesha liljabal, kwa mlima ule ulipomuona Allah subhanahu wa ta'ala, ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa, ule mlima ukapukutika ukawa mchanga kabisa, halafu Musa naye akazimia. Falamma afaqa, alipozinduka, qala subhanak, umetakasika, Tubtu ilaik wa ana awwalul mu'minin. Hii ni dalili tosha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani hawezi kufanya nini? Hawezi kuonekana. Dalili hii pia wanaitumia wale watu, wanasema hapa Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Musa lan tarani, sio? Hii wanapita kwenye lugha kidogo, wanatuambia kwamba lan tarani hii ni fi'lu mudari'u, hauwezi kufanya nini? Kuniona sasa hivi na kesho pia huwezi kufanya nini, kwa maana ya duniani na akhira. Isipokuwa zipo qawanini na qawaid za watu wa lugha wenyewe, wanasema nafyu, kukataliwa kwa kitu kukiegemezwa kwa kitu kinachowezekana, hata kama kitashindikana muda huo, basi baadaye kinaweza kuwezekana kama hali itabadilika. Na lau kitu hicho kitakuwa hakiwezekani, basi jambo hilo haliwezekani abadan. Nitawapa mfano ili haya maneno yangu yaweze kueleweka. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu wanasema lan yadkhula aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, hawawezi kuingia peponi mpaka apite ngamia kwenye tundu la nini? Swala la kupita ngamia kwenye tundu la sindano linawezekana? Hakuna namna linaweza kuwezekana, si ndio? Lakini swala la Allah subhanahu wa ta'ala kudhihirika na mlima kutulia ni jambo ambalo linawezekana la shaka, kama hali itafanya nini? Itabadilika. Hapa duniani Allah kashasema haiwezekani, lakini hali ikibadilika na hilo jambo kuna namna inaweza kuwezekana, lakini hakuna namna unaweza ukafanya ngamia apite kwenye nini? Kwenye tundu la sindano. Kwa hiyo katika aya pia kuna dalili ya wazi ya kwamba Musa alayhi salatu wassalam ni kweli hakumuona Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, lakini kama patapatikana mabadiliko ya hali, Allah kad yatajalla Allahu, na mlima ukatulia kama kawaida, kwa sababu asili ya mlima ni kufanya nini? Ni kutulia pahala pake, si ndio? Lakini ngamia asili yake alivyoumbwa anaweza kupita kwenye tundu la sindano? Faljawabu kalla. Kwa hiyo majibu yamekaa hivyo. Anasema aljabalu salbu sara turaban, huu mlima na ugumu wake umekuwa mchanga, min adhamatillah, kwa sababu ya utukufu na ukwasi na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa yutiqu al-adamiyu ru'yata Allahi fi hadha ad-dunya, katika dunia hii huyu mwanadamu kiumbe dhaifu anawezaje kumuona Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani? Amma fil akhirati fa inna Allah yu'ti ahla al-jannati quwwatan yastati'una fiha an yaraw rabbahum azza wa jalla ikraman lahum. Lapokuja swala la peponi akhira, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa uwezo, atawapa nguvu wanadamu, hasatan walioingia katika pepo yake, uwezo wa kuweza kumuona nani? Kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza, maumbile haya tuliyokuwa nayo sio yale ambayo tutakayokuwa nayo wapi? Peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wote tutafufuliwa tukiwa na urefu wa Adam situna dhira'an, futi 60. Mimi na wewe, mtu mrefu zaidi ana futi 8, 10, 12. Huyo ni mrefu mpaka watu wanamshangaa, si ndio imekaa hivyo? Lakini peponi watu hawazeeki wala hawakui, tofauti na maumbile ya duniani, tunaenda tunafanya nini? Tunaenda tunakuwa. Lakini bado katika hali ya kawaida tu, maumbile haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba nayo duniani, mtu anaweza kusafiri kutoka hapa akaenda mkoa mwingine tu, katoka labda Dar es Salaam kuna joto, kaenda Arusha kuna baridi, homa, mafua, wiki, mwili uzoee mazingira, ndio akae nini? Ndio akae sawa. Kwa hiyo huu mwili ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba nao duniani ni mwili ambao unafaa kukaa wapi?
Duniani peke yake, na hauwezi kuona vitu vya wapi? Vya akhira. Lakini tukishafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatuumba na miili ambayo inahimili na inaweza kuhendo mazingira na harakati husika ambazo tutakazokuwa nazo katika pepo yake. Na miongoni mwa mambo ambayo yanawezekana kwa miili itakavyokuwa imeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni suala la sisi kumuona nani? Kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi. Amma al-kuffar, makafiri, falamma lam yu'minu bihi fi dunya, walipokuwa hawajamuamini Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, hajabahum an ru'yatihi yawma alqiyamati, Allah subhanahu wa ta'ala amewazuia na ameweka uzio wa wao kutokumuona siku ya nini? Siku ya Kiyama. Qala Allah, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, kwamba hawa watu hawawezi kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Innahum an rabbihim, hakika hao makafiri siku hiyo kwa Mola wao la mahjubun, watakuwa ni wenye kuwekewa uzio wasiweze kumtizama. Lakini madhhabu ahli sunna wal jamaa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tutamuona, na zipo dalili nyingi sana ambazo zinalithibitisha hilo. Miongoni mwa hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina ahsanu, hakika ya wale ambao wamefanya mema, alhusna wa ziyada, watu hao watapata pepo. Kwa maana alhusna wa ziyada ni kumuona nani? Kumuona Allah jalla jalaluhu, kama alivyoifasiri aya hii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Suhaib radhiyallahu anhu, wal hadithu inda Muslimin, anasema tala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadhihi alaya, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliisoma aya hii, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wa qala idha dakhala ahlul jannati aljannata wa ahlun nari nara, watakapoingia watu wa peponi peponi na watu wa motoni wakaingia motoni. Nada munadi, ataita muitaji, ya ahlal jannati, enyi watu wa peponi, inna lakum maw'idan inda Allahi yuridu an yunjizkumuh, hakika nyinyi mnayo ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi hiyo anataka kuitekeleza. Fayaquluna, watasema, wama huwa, ahadi gani tena? Alam yuthaqil mawazinana, hivi je Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia mema yetu kuwa ni mazito kuliko maovu yetu? Wayubayyid wujuhana, na Allah subhanahu wa ta'ala hajazifanya kuwa ni nyeupe na ng'aavu nyuso zetu. Wayudkhiluna aljanna, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hajatuingiza peponi. Wayuzahzihna 'anin nar, wa fi riwaya yunajjina minan nar, na Allah subhanahu wa ta'ala kwani sisi hajatuokoa na moto? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fayakshifu alhijaba, Allah subhanahu wa ta'ala anaiondoa sitra, fayanzuruna ilayhi, watu wanamuona na kumtizama nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nas'aluka an-nadhara ila wajhika al-karim, Allahumma amin. Hiyo hadithi ameipokea al-Imamu Muslim. Waqala ta'ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, watu watakapokuwa peponi watapata kila wanachokitaka katika vile ambavyo tumewaandalia. Waladaina mazid, na kwetu sisi kuna nyongeza. Nyongeza yenyewe ni sisi kumuona nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine, wujuhun yawmaidhin nadhiratun, nyuso siku hiyo, yani siku ya Kiyama, Nadhiratun, zitakuwa ni zenye kung'aa na kumeremeta. Ila rabbiha nadhiratun, zikiwa zinamtizama nani? Zinamtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh hapa akaweka ufafanuzi mzuri ili kuweka hii maana ieleweke vizuri, kwa sababu neno yandhuru linakuja likiwa lina maana tofauti tofauti. Anasema min nudrati wa hiya fi ma'anahu almuayanatu bilbasar. Neno wujuhu yawmaidhin nadirati min an-nudra wa hiya aljabha. Aljabha ni kutizama. Ila rabbiha nadhira, anasema bi absariha, wanaangalia kwa macho yao. Lianna an-nadhara, kwa sababu neno an-nadhru idha uddiya bi ila, kama litakaribiana litafatana na harfu aljarri ila, famaanahu almuayanatu bilbasar, maana yake hasa ni kutizama na kuangalia. Kwa nini? Kwa macho. Wa idha uddiya binafsihi, na neno likikaa kama ilivyo yanzurun, famaanahu tawaqufu walintidhar, maana yake ni mtu kusubiri, kukaa na kusubiria. Wa idha uddiya bifi, na likiwekwa na neno fi, kama fi qaulihi ta'ala, kama lilivyokuja kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, famaanahu tafakkuru wal i'tibar, maana yake inakuwa ni mtu kufikiria na kuzingatia. Na kwenye aya yetu imekuja ila, ile ambayo ikikaribiana au ikifuatana na neno ila inakuwa kwa maana ya nini? Kwa maana ya kutizama. Anasema wa amma qauluhu ta'ala, kwa sababu wapo watu wanasema Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuonekana. Dalili yao wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absar. Idhan anasema fal idraku ghairu ru'ya. Al-idrak, macho kumuona, yani al-idrak maana yake ni kupata kitu kwa ukamilifu wake. Anasema ghaira ru'ya, ina tofauti na kufanya nini? Na kuona. Anta tara shamsa wa tubsiruha, wewe jua unalitizama na kuliona. Imeeleweka vizuri? Walakin la tudrikuha, lakini haulioni jua lote kwa ukubwa wake namna lilivyo, kama unavyoitizama na kuiona hii maiki. Idhan anta tudrik almicrophone, hii microphone wewe unaidiriki na kuitizama vizuri yote. Walakinna shamsa, lakini jua tarah, unaliona peke yake, wala tudrikuhu. Imeeleweka vizuri? Na Allah subhanahu wa ta'ala alichokikataa hapa anasema la tudrikuhul absar, Allah subhanahu wa ta'ala macho hayawezi kumuona kwa ukamilifu wake kama alivyo tamaman. Hivyo tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji tumuone, kama ambavyo sisi tunaliona jua, tunaona mwezi na tunaona baadhi ya nyota, lakini hatuzidiriki na kuziona kwa ukamilifu wake. Imeeleweka vizuri? Wa qaulullahi li Musa, amma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Musa, lan tarani, hauwezi kuniona. Laisa maanahu nafyu almuabbadu, hakuna kinachoonyesha hapa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kuonekana kwake moja kwa moja. Yani fi dunya bidalil anna ar-ru'yata thabatat fi al-akhirah. Hii aya inakuwa ni hapa duniani peke yake. Kwa nini tumeelewa hivyo? Kwa sababu ya aya nyingi na hadithi nyingi ambazo zinathibitisha sisi kumwangalia na kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wa qawlu an-nadhim rahimahullahu ta'ala yatajalla, yani yadhharu subhanahu wa ta'ala Wa yakshifu alhijaba anhu. Wa qawluhu rahimahullahu kama albadru la yakhfa, hadha ma'khudhun min qawli an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamara laylatal badr, hakika nyinyi mtamuona Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo mnauona mwezi ukiwa katika siku yake, ile mwezi umekamilika. Nadhani ni siku ya 14 au 15 ya kila mwezi. Wa rabbuka awdahu, na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo atakuwa wadih, anaonekana. Nadhani kwa leo tutaishia hapa, alafu darasa inayofuata insha Allah tutatizama hicho kipengele ambacho nilikigusia cha sisi kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala au watu kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuingia peponi. Umeeleweka vizuri? Kuna swali lolote?
Je, kwa wale ambao wataingia peponi baada ya kuwa wameshaonja moto, kabla ya kuingia peponi, hiyo wako wataitaka au hiyo ni special kwa wale watakaoingia moja kwa moja?
Watu wa peponi wote ahlul janna. Mtu akiingia motoni alafu baadaye akaingia peponi, akiwa peponi unamuta ni ahlu wapi? Ni mtu wa peponi, si ndio? Atamuona Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hadithi nini, aya na ahadith zinaonyesha kwamba ambao hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala ni makafiri peke yao. Wanafiki ambao pengine wanaweza wakakaa motoni milele, wanachuoni wametofautiana. Wapo wanaosema wanafiki watamuona nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hadithi sahihi ambayo wiki ijayo insha Allah tutaizungumzia hadithi hiyo na uonekanaji huo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Swali jingine?
Na itakuwa kumtazama ni mara kwa mara au ni mara moja?
Tutajua sasa huko, je, ni mara moja au ni mara kwa mara? Lakini zipo dalili zinaonyesha kwamba itakuwa ni tikrara. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.